Mimi nimefika hapa Meru na nilikuwa Embu baada ya kupata ripoti ya kwamba Kasongo ametuma waziri anaitwa Ruku azunguke huko akipiganisha watu ya Mlima Kenya, ati akisema mlima ati katakatwe mara mbili. Ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Lakini niko na habari njema. Nimetembea Mbeere, wameniambia kugawanya mlima ni ujinga, hawezi kubali. Nimetembea Embu, wameniambia kugawanya mlima ni ujinga, hawezi kubali. Nimetembea kwa Waigembe, wameniambia hiyo maneno ni ujinga, hawezi kubali. Nimetembea kwa Waitigania, wameniambia hawezi kubali. Nimetembea kwa Imenti, wameniambia hawezi kubali. Mimi nimekuja hapa Buuri, nyinyi mnasemaje? Mumekataa? Mnaweza kubali tugawanye mlima? Hii Mlima Kenya hapana mpaka. Mlima ni jamii, mlima ni sisi. Tangu zamani tumekuwa kitu kimoja. Waembu na Wameru na Wakikuyu hatuwezi wachana. Mambo yetu tangu tukipigania uhuru tumekaa pamoja kama jamii, na hatuwezi kubali mtu yeyote atugawanye. Na wewe Kasongo, nimekuambia na unaonekana husikii, umekuwa kichwa ngumu. Nimejaribu kupatia wewe maneno husikii, ya kwamba kugawanya mlima ni kama kukata mti ya mugumo na wembe, na haiwezekani, si ndio? Kugawanya mlima, kugawanya mlima, kugawanya mlima. Mlima ni mo, kiongozi ni mo, chama ni mo. Hapo ndio tuko. Wacha nione na mkono wa watu wa Ruiru. Basi.